إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فيا إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama mimi nilivyostahiki kwanza nihusie nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nastamiru fi khutubatuna, tunaendelea katika hutuba yetu ambayo imebeba mada inayosema mas'alatun nikahi, masuala ya ndoa. Taban, tulizungumzia namna gani elimu ya ndoa inavyohitajika kwa wanandoa. Thumma baadain, kisha baada yake tukazungumzia majukumu ya mume katika ndoa. Waliyaum, na leo tunaendelea katika kipengele kinachosema majukumu ya wanawake katika ndoa. Mwanamke miongoni mwa majukumu yake katika ndoa ni mengi, tena ni makubwa, ambayo anatakiwa hayo ayatekeleze kwa mumewe. Haya tuyachukue tuyafikishe kwa mama zetu, tuyafikishe kwa dada zetu, tuyafikishe kwa mashangazi zetu pamoja na wake zetu, wayatambue haya ili wasije wakenda katika sehemu iliyokuwa mbaya, kwa kuwa kuharibikiwa wao ni kuharibikiwa kwetu sisi. Sisi ndo tutakaoulizwa juu yao. Swala la kuwapa elimu kina mama ni letu sisi kina baba kuwaelimisha juu ya mwenendo wa dini, na daima mwanamume ndo awe kiongozi wa kumuongoza mwanamke, asiwe mwanamke ndo remote control, bi maana anamuongoza mwanamume anavyotaka mwenyewe. Jambo hilo litakuwa ni khata, tena tutaelekewa kuliko kuwa siko, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo katuumba, na baada ya kutuumba akajua, na ndo maana akasema mwanamume ndo awe kiongozi wa mwanamke. Arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndiyo viongozi kwa wanawake. Daima wanaume ndo wawaongoze wanawake mahala popote. Hii ndo sheria ya dini na ndo utaratibu ulivyo Waislamu tulivyotakiwa. Leo angalia athari mbalimbali baada ya kuwa wanawake wanatuongoza katika baadhi ya sekta.
Mwanamke yeye ndo kiongozi, alafu msaidizi anafuata mwanamme. Asafi shadid, haya ni masikitiko makubwa mno, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kamjua kiongozi ni nani. Mwanamme yeye ndo atakuwa ni kiongozi, kwa kuwa mwanamke daima madhaifu yake yalivyo, Allah subhanahu wa ta'ala kuwa anasema mwanamke anaweza akafanya kosa, halafu yeye akawa ndo muamuzi wa kutoa maamuzi na hukumu, hali ya kuwa kosa lile kalitenda yeye. Akataka yeye ndo mhalifu katenda kosa, halafu yeye akataka atoe hukumu. Na haya hata tukisoma katika kisa cha Nabii Yusuf tuliona namna ilivyokuwa msuguano kati ya Nabii Yusuf na mama Zulekha pamoja na waziri wa nchi ya Misri ambaye alikuwa akiitwa Potifar. Mzozo ulivyotokea na huyu mwanamke akatoa uamuzi juu ya kwamba kosa kalifanya yeye. Makosa aliyafanya yeye Bi Zulekha baada ya kumtaka Nabii Allah Yusuf pasina Nabii Yusuf kukubali kutenda kosa lile, akiwa ya kwamba anamwambia mama Zulekha, inna rabbi ahsana mathwai, hakika bwana wangu kanitengenezea makazi mema, siwezi nikamuhini, siwezi nikamwendea kinyume, kwa kuwa nikifanya hili unalolitaka itakuwa ni makosa. Lakini kilichofuata baada ya wao wote kuukimbilia mlango, Nabii Yusuf anakimbia asitende tendo lile, na mama Zulekha amkimbilia Nabii Yusuf amkamate, lazima atende tendo lile. Wanafika katika mlango, aya ya Qur'ani inasema wastabaqa albaba waqaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyidaha ladal bab qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'a illa an yusjana au adhabun alim. Wastabaqa albaba, wote wawili wakaukimbilia mlango. Nabii Yusuf akikimbia asifanye kitendo kilichokuwa kibaya, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumletea ishara. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhan. Na hakika yule mwanamke alimtamani Nabii Allahi Yusuf, na Nabii Yusuf engelitenda tendo lile kama tusingemuonyesha sisi dalili zetu. Tukamuonyesha dalili za kuwa aukimbilie mlango baada ya Allah kuifungua milango ile akaiweka open kabisa. Nabii Yusuf akaona hii ndo njia ya kuepukana na kufanya maasi haya. Baada ya kuukimbilia mlango ule, wastabaqa albaba, wote wawili wakiwa wanaukimbilia mlango ule, Nabii Yusuf yuko mbele na mama Zulekha yuko nyuma, anamfukuza Nabii Yusuf. Wastabaqa albaba waqaddat qamisahu qudda min duburin, yule mama Zulekha akamkamata Nabii Yusuf akaichana kanzu yake kwa upande wa nyuma. Wa alfaya sayyidaha ladal babi, na wakamkuta waziri yupo katika mlango. Sasa tukio lile, waziri anakwenda chumbani kwake, anamkuta mama Zulekha na Nabii Yusuf wanafukuzana katika milango, hali ya kuwa nguo nyingine zimechanwa raru raru. Angalia mwanamke alivyotumia madaraka yake na kutaka kutoa uamuzi. Amwambia mumewe, qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'a, utamlipa kitu gani yule ambaye ataka kumfanyia kitendo kibaya mkeo? Utamfanya nini? Illa an yusjana, isipokuwa kumfunga jela, au adhabun alim, au kumpa adhabu iliyokuwa kali, ajutie kwa kosa alilotenda, wakati yeye mama Zulekha ndiye aliyekuwa mkosefu wa jambo lile, lakini yeye ndo alitaka awe mwamuzi. Kwa hiyo wanawake daima maisha yote waongozwe na wanaume. Kwa hiyo mwanamke miongoni mwa majukumu yake ayafahamu vizuri, ili asije akaingia katika makosa, akenda katika sehemu iliyokuwa mbaya, na kwenda katika sehemu iliyokuwa mbaya yeye, basi na sisi bila shaka tutafuatia. Innakum fil adhabi mushtarikun, hakika bila shaka katika adhabu mutashirikiana. Kwa hiyo miongoni mwa majukumu ya mwanamke, jambo la mwanzo na yeye ni kutekeleza tendo la ndoa ipasavyo pale mwanamume atakapohitaji tendo hilo.
Na mwanamke hatakiwi kuwa na uamuzi juu ya jambo hilo, wala kuwa na maamuzi ya kukataa na kukubali wakati hana dharura ya aina yoyote. Basi mume atakapohitaji tendo la ndoa, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam asema, idha daa rajulu imra'atahu, mwanamume atakapomwita mkewe ila firashihi, katika kitanda chake, bimaana kuliendea tendo la ndoa, falam ta'tihi, mwanamke akagoma akakataa kwa sababu anazozijua mwenyewe, pengine labda hakupewa pesa ya kijora, labda pengine labda hakupewa ruhusa aende harusini, labda kanyimwa kitu fulani, akanuna mwanamke yule, walam ta'tihi, wala asende kutekeleza tendo ambalo kalitaka mumewe. Fabata ghadhbana alaiha, mume yule akalala hali ya kuwa anasikitika. Mwanamme kakosa jambo la muhimu, akalala na masikitiko, akalala anahuzunika, kanyimwa haki yake ya msingi. Laanatuha almalaika hatta tusbihu, malaika watamlaani mwanamke huyo mpaka ahakikishe asubuhi inakucha. Laana za Allah zinamshukia juu yake. Kwa hiyo mwanamke ajue kwanza hiyo ni haki ya mwanamume, na hiyo ndiyo sababu ya mwanamume kuoa, sio sababu nyingine. Kama kula vibanda vya mama ntilie vilikuwa vimejaa tele, lakini kaoa kwa sababu maalum na mambo maalum. Kwa hiyo mwanamke kitendo cha kuzuia kutoa haki ya mume ni laana juu yake, wakati hana dharura iliyokuwa ya msingi, mpaka asubuhi ipambauke. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la khairi, atupe mafanikio yaliyokuwa mema, ili sote tujue elimu ya ndoa, wake zetu wajue pamoja na sisi tujue, ili tupate msalama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema siku ya Kiyama atawapeleka watu peponi wao na wake zao, na kuna wengine atawapeleka motoni wao na wake zao. Kwa hiyo kuna watu watapelekwa motoni wao na wake zao, na kuna watu watapelekwa peponi wao na wake zao. Kwa sababu gani iwe katika mazingira kama hayo? Allah subhanahu wa ta'ala anasema al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin ya ibadi la khawfun alaykum al-yawma wala antum tahzanun alladhina amanu biayatina wa kanu muslimin udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun yutafu alayhim bisihafin min dhahabin wa akwab. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu, marafiki siku hiyo watakuwa baadhi yao kwa baadhi ni maadui, illa almuttaqin, isipokuwa wale rafiki waliokuwa wema. Bimaana kuna watu urafiki uliozungumzwa hapa ni ule urafiki wa ndani kabisa. Bimaana katika rafiki aliyekuwa mtu ni rafiki yake wa karibu, mtu ni mkewe au ni mumewe, hawa ndo anakuwa ni marafiki wa karibu. Kwa hiyo hawa Allah anasema al-akhillau yaumaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu, marafiki siku hiyo watakuwa baadhi yao kwa baadhi ni maadui, illa almuttaqin, isipokuwa marafiki waliokuwa wema. Bimaana mtu kama aliishi na mkewe katika wema, wote walikuwa wakitekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa wakimtii Allah, wamejiepusha na yale ambayo yenye kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, hao Allah kawaita wacha Mungu akasema illa almuttaqin, ilisipokuwa rafiki waliokuwa wema, hawa hawatokuwa maadui, kwa sababu watakaokuwa maadui ni wale marafiki wabaya. Kila mmoja atakuwa anamlaumu mwenzake, anamwambia wewe ndio ulionisababisha mpaka leo nikaletwa katika jahannam, na huyu anamlalamikia mwenzio, anamwambia bora mimi na wewe tungekuwa umbali wa mashariki mbili tusingekutana kabisa. Hakika wewe ni rafiki mbaya na leo umenileta katika sehemu iliyokuwa mbaya. Lakini waliokuwa wema, Allah anasema hawa wataishi katika sehemu iliyokuwa nzuri, illa almuttaqin, isipokuwa wema wao hawatakuwa maadui baadhi yao kwa baadhi. Allah akasema kuambia ya ibadi la khawfun alaykum alyawma, enyi waja wangu mliokuwa wema, leo musiwe na hofu, wala antum tahzanun, wala msihuzunike.
Wepi hao? Alladhina amanu biayatina wa kanu muslimin, waliziamini aya za Allah subhanahu wa ta'ala na walikuwa ni Waislamu wa kweli. Tunaposema Waislamu wa kweli, walikuwa wakifuata taratibu za dini, wakitii amri za Allah subhanahu wa ta'ala na miongozo sahihi ya dini. Hawa ndo Waislamu wa kweli. Allah atuambiaje? Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni katika pepo nyinyi pamoja na wake zenu. Humu ataneemeshwa neema mbalimbali. Kwa hiyo atakayeishi na mkewe katika masuala ya uchamungu, akamuelimisha ibada, akamuelimisha haki zake ni zipi, mwanamke yule akaishi katika taratibu ambazo Allah kaziridhia, bila shaka atakutana na mumewe katika pepo, kwa kuwa Allah kasema udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni katika pepo nyinyi pamoja na wake zenu. Ikiwa wewe ulikuwa mwema na mkeo ukamfunza akawa mwema, akaishi katika taratibu za kicha Mungu, basi bila shaka mtakutana tena peponi katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, mkilipwa malipo yaliyokuwa mema. Hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotutaka tuishi. Lakini vile vile marafiki waliokuwa wabaya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum wama kanu ya'buduna min dunillah fahduhum ila siratil jahim. Ushuru alladhina dhalamu, wachungeni chungeni, wakushanyeni wale ambao wamezidhulumu nafsi zao, sio wao peke yao, wa azwajahum, pamoja na wake zao, kwa sababu wao walikuwa ni mal'un na wake zao walikuwa vile vile ni mal'uni, basi wote wachungeni chungeni, wapelekeni katika jahannam. Fahduhum ila siratil jahim, wasukumeni wao waelekee katika njia ya jahannam, wakaishi katika moto wa jahim. Kwa hiyo mtu atakapoishi na mkewe katika taratibu zilizokuwa nzuri za dini, watakutana peponi pamoja. Na mtu atakapoishi na mkewe kwa taratibu anazozitaka yeye tu, akahalifu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi watarajie kukutana katika jahannam pamoja. Miongoni mwa haki za wanawake, moja ni kutekeleza haki ya mume pale anapoihitaji, na asipoitekeleza haki hiyo, basi laana za Allah subhanahu wa ta'ala zitamshukia juu yake. Lakini miongoni mwa haki nyingine za mwanamke katika ndoa ni kutunza mali za mumewe. Mwanamke anatakiwa azitunze mali za mumewe, ahakikishe anazihifadhi katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Lakini jambo jingine katika majukumu ya mwanamke ni kumtii mumewe. Mwanamke anatakiwa amtii mumewe katika ahwali yoyote anayoamrishwa ambayo itakuwa ni nzuri, sio amtii katika maasi. Maana wako wanaume wengine wakijiona wao ni wachawi, watawataka na wake zao vile vile nao wawe wachawi. Katika jambo hili hujapaswa umtii mumeo kwa sababu yeye mshirikina au yeye ana tabia zilizokuwa mbaya, na wewe umtii katika tabia zake zilizokuwa mbaya. La, bali mtii katika yale ambayo hayapelekei wewe kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume ya hapo basi unafanya makosa. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, mwanamke yoyote atakayemtii mumewe na akaswali swala zake tano na akatekeleza saumu ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ana nafasi ya kuingia katika pepo anayoitaka. Sharti awe anamtii mumewe. Kwa hiyo swala la mwanamke kumtii mumewe ni katika majukumu yake mwanamke. Sio mwanamke anajitokea tu anavyotaka mwenyewe, akajisikia tu kaomba ruhusa anakwenda darajani, anafika mpaka Kiembe Samaki. Hii ruhusa ya Kiembe Samaki, kila mguu unaopiga unalaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ile ruhusa umejipa mwenyewe. Na mwanamke hatakiwi atoke ndani ya nyumba yake isipokuwa kwa idhni ya mumewe. Leo wanawake wana maamuzi yao wenye wao, na mwanamme karidhika na jambo hilo. Ruhusa nyingine hata mwanamme hazijui, akija nyumbani aulizia mwanamme huyo, anamuulizia mkewe yuko wapi. Haya ni katika mazingira yaliyokuwa mabovu. Wafikishieni kina mama elimu hiyo, kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema istausu binnisai khairan, nihusieni kwa wanawake yaliyokuwa mazuri. Nifikishieni kwa kina mama wasia uliokuwa mwema, wajue taratibu ya dini, wajue mwenendo wa dini, ili wapate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke akimtii mumewe, akatekeleza ibada ya swala tano kwa wakati na kwa ufasaha, na akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah kaahidi kumpa pepo tena anayoitaka, atachagua ayuhasha, Pepo yoyote anayoihitaji mwenyewe basi ataingia katika pepo hiyo, kwa sababu kamtii mumewe, kaswali swala zake tano na kafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo miongoni mwa majukumu ya wanawake ni kuwatii waume zao, na kumtii mume ni katika kila hali ambayo haipelekei kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mwanamke anatakiwa awe mtiifu kwa mumewe, wala asimkalifishe mumewe kwa jambo ambalo hana uwezo nalo. Mumeo kima chake ni kidogo, basi usimlazimishe akupatie mambo yaliyokuwa makubwa ambayo mume hana uwezo nayo, kwa sababu mambo hayo yatampelekea akaibe au akadhulumu au afanye uhalifu wowote akuridhishe wewe, na anayetakiwa amridhishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wala almusi qadaruhu wala almuqtiri qadaruhu mataan bilma'rufi haqqan ala almuhsinin, na kwa mwenye wasaa basi na afanye kwa wasaa wake, na kwa yule ambaye kipato chake ni kidogo basi vile vile afanye kwa wema kwa mujibu wa kima chake ambacho anacho, asiikalifishe nafsi yake akataka makubwa, lakini huku anamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni miongoni mwa haki za mwanamke kwa mumewe. Kumtii mume ni katika mambo yaliyokuwa muhimu kwa mwanamke, ambayo hayo mwanamke yatampa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume kasema tena katika hadithi nyingine ya kwamba mwanamke hawezi kutekeleza au kutii haki ya Mola wake ikiwa huku kaacha haki ya kumtii mumewe. Yaani mwanamke kama hamtii mumewe basi hawezi kabisa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kasema, kwa nini pepo za mwanamke iko chini ya waume zenu? Alikwenda mwanamama mmoja kushtaki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa rudi na ukamtii mumeo, kwa kuwa mumeo ndo pepo yako na yeye ndo moto wako. Ukimtii mumeo itakuwa ndo sababu ya kwenda peponi, na ukimwasi mumeo itakuwa ndo sababu wewe ya kuelekea motoni. Wanawake wawatii waume zao ili wapate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu atakapowatii waume zao Allah atawakunjulia mambo mengi na atawaokoa katika sehemu zilizokuwa za shida na za ziki. Na Allah kaahidi kila ambaye atasimama na taa basi atamnusuru katika sehemu zilizokuwa nzito. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaokoa Bani Israila katika sehemu zilizokuwa nzito, alimuokoa Nabii Musa katika sehemu iliyokuwa nzito, kwa sababu alikuwa anayakini ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo mwenye kutegemewa, na alikuwa anaamini kama Allah Subhanahu wa Ta'ala tukumtii atatunusuru katika sehemu zilizokuwa nzito. Allah Subhanahu wa Ta'ala kamnusuru Nabii Musa katika sehemu ambayo ilikuwa ni nzito, hawajui hata wao wafanye nini. Baada ya Nabii Musa kuambiwa toka na waja wangu usiku, alipofika mbele akakuta bahari tayari imefunika na Firauni tayari anakuja na jeshi lake, hajui wapi pa kukimbilia. Lakini kwa vile walimkinai Allah Subhanahu wa Ta'ala, nusra ilishuka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anathibitisha hayo katika sura Taha kwa kusema, walaqad awhayna ila Musa an asri biibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wala takhsha faatba'ahum fir'aunu bijunudihi faghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum wa adalla fir'aunu qaumahu wama hada. Walaqad awhayna ila Musa an asri biibadi, na kwa hakika tulimfunulia Nabii Musa ya kwamba atoke na waja wangu usiku. Allah anamwambia Nabii Musa, fa asri biibadi laila innakum muttabaun, toka na waja wangu katika nyakati ya usiku, hakika wewe ni mwenye kufuatwa na Firauni. Firauni tayari ashaandaa jeshi lake wanakufuata. Nabii Musa baada ya kutoka kufika mbele akakuta bahari imezingira. Watu wake wanamuuliza Nabii Musa, tutafanya nini na Firauni anakuja na mbele hakuna njia tena? Nabii Musa anaambia watu wake, mtegemeeni Allah ikiwa kweli nyinyi ni wenye kutegemea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atatunusuru. Dakika chache tu Nabii Musa akaambiwa, fadrib lahum tariqan fil bahari yabasa, weka njia katika bahari hiyo, patapatikana njia kavu na bahari itajigawa yenyewe. Halafu hapo pita, la takhfa darakan wala takhsha, usiogope kukamatwa ukaja ukahisi labda Firauni atakukamata na yeye atakapokuja na jeshi lake akapita katika njia hiyo, wala usije ukaogopa na wewe kufudikizwa na maji hayo. Watu wa Nabii Musa wakapita katika njia ile, wakavuka ng'ambo ya pili. Firauni kuingia katikati, Allah Subhanahu wa Ta'ala Anasema faghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada, maji yakaziba yakamfudikiza Firauni. Firauni hapo akaangamizwa na hakuwa na yoyote wa kuweza kumsaidia, na maaskari wake nao vile vile wakaangamizwa, wala vile vile hawakunusurika. Kwa hiyo Allah kamuokoa Nabii Musa katika sehemu hii iliyokuwa nzito, katika sehemu ambayo walikuwa wanajiuliza nusra iko wapi, itapatikana wapi nusra, watu wanauliza. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin, au wakadhalika haqqan alaina nasrul mu'minin. Hiyo ni juu yetu, ni haki yetu sisi kuwaokoa waumini wanapokuwa katika sehemu za dhiki, katika sehemu za shida. Bila shaka sisi tutatoa nusra iliyokuwa njema mahali ambapo wao hawakutaraji kama nusra itakuja. Kwa hiyo mwanamke atakapomtii mumewe na mume akatekeleza ipasavyo haki zake katika ndoa yake, bila shaka ndoa hii itaingia baraka zilizokuwa kubwa sana. Neema itashuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atazibariki ndoa hizo na ataleta mambo yaliyokuwa mazuri. Mama Maryam alimkinai Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili hiyo Allah alimpa neema zilizokuwa nzuri, akamneemesha katika mazingira yaliyokuwa mazuri, kwa sababu Mama Maryam alikuwa ni mwanamke aliyekuwa akitii haki za Allah subhanahu wa ta'ala, aliyokuwa akitekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu katika Qur'ani sura mbalimbali kumsifu Mama Maryam kwa sababu alikuwa ni mwanamke bora. Sasa na hawa wanawake wa sasa nao wanatakiwa wawe ni wanawake bora, wenye kuwatii waume zao, wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kutekeleza ibada ipasavyo. Kwa hiyo kina baba tunatakiwa wake zetu, dada zetu, mama zetu tuwasomeshe juu ya mambo haya, au tuwatafutie madarisi mbalimbali waelimike juu ya masuala ya ndoa, ili ndoa zao ziwe njema, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa pamoja atukutanishe katika pepo yake kwa rehema zake na utukufu wake. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadil muhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أن لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا استغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله تعالى وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته في مرة ثانية. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama mimi nilivyostahiki kwanza kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea na mada yetu masuala ya ndoa, na leo tupo katika upande wa kutizama majukumu ya mwanamke katika ndoa. Majukumu ya mwanamke katika ndoa ni makubwa, na mwanamke haki za kumtii mumewe ni nyingi mno, kiasi ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, lau kama ingelikuwa kaamrishwa kuwa watu wasujudiane, ingekuwa kuna amri ya kuwa mtu akimkuta mwenziwe amsujudie, basi swala hilo lingepelekwa moja kwa moja kwa wanandoa, kuwa mke anapomkutana na mumewe lazima kwanza atoe sijida ya heshima kwa kumheshimu mumewe, atoe sijida ya heshima kutokana na haki za mume ni kubwa, na mwanamke kwa zote kwa pamoja hawezi kuzitekeleza, na hawezi kuzitekeleza haki hizo ikiwa elimu haipo. Ni lazima asome ajue ni zipi haki zake na yepi majukumu kwa mumewe ambayo anatakiwa ayatekeleze.
Lakini vile vile twaa ya mume iko katika vipengele gani, atii kwa mujibu wa Allah subhanahu wa ta'ala anavyoridhika. Kwa hiyo miongoni mwa majukumu ya haki za mwanamke ni hayo, na miongoni mwa majukumu mengine ya haki za mwanamke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema arrajulu mas'ulu an ra'iyatihi au ala ahlihi, mwanamme ni mchunga kwa watu wake. Bimaana mwanamme ni mchunga kwa mkewe na watoto wake, na ataulizwa kwa kile ambacho kakichunga. Walmar'atu ra'iyatun, na mwanamke vile vile naye ni mchunga, fi baitihi, fi baitiha, katika nyumba yake. Bimaana mwanamke yeye ni mchunga wa nyumba, ahakikishe ile nyumba iko katika mazingira ya usalama, ahakikishe watoto wako katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Anaandaa watoto katika masuala ya kwenda shule, katika masuala ya kwenda madarisi, katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Ikiwa wakati huo mume yeye yuko katika majukumu ya kutafuta riziki, basi mwanamke yeye ndo anatakiwa awajenge watoto katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Na ndio maana linapotokezea tatizo lolote kwa mtoto, basi mama anatizamwa sana na lawama nyingi zinakuja kwake yeye, kwa sababu yeye ndo mchunga katika ile nyumba kwa wakati ambapo mumewe anakuwa hayupo. Mamlaka yote ya nyumba yanakuwa yapo kwa mwanamke anapokuwa mume kaondoka ndani ya nyumba. Kwa hiyo anatakiwa mwanamke atekeleze vizuri majukumu yaliyokuwemo ndani ya nyumba, kuandaa watoto katika masuala yaliyokuwa mazuri, masuala ya usafi, masuala ya kujitambua, kuishi katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Unajua, unapompata mwanamke aliyekuwa ni mcha Mungu, mwanamke aliyemkinai Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata malezi ya watoto yanakuwa bora. Hebu piga hesabu wewe mwenyewe, tathmini. Na mwanamke anapokuwa yuko ovyo, mazingira yake yeye mwenyewe mabovu, yeye mwenyewe hajitambui, hajui majukumu yake, hajui haki zake, yeye yupo yupo tu, basi na watoto wale wanainukia vibaya. Watoto wao hata maswala ya kusoma yanakuwa zero, au hata kama wanakwenda kusoma, mtoto atakwenda skuli mchafu, atakwenda madrasa mchafu, atatembea mtaani akiwa mchafu, kwa sababu mazingira ya mama ni mabovu. Haya sio mazingira ya baba. Baba wakati huo pengine katoka alfajiri, anarudi saa 2 za usiku au saa 3 za usiku. Anajuaje mazingira ya mtoto? Kwa hiyo hapo panatizamwa kwa mwanamke. Mwanamke atakapokuwa kajua haki zake na kajua majukumu yake, bila shaka hata kizazi chako kitaongoka vizuri. Leo watoto wengi wamekuwa wanazurura, wanazurura, wanaranda mitaani. Kina mama wapo, lakini hawahimizi na kuwakontroli watoto wao. Leo angalia watoto walivyokuwa wana tabia zilizokuwa mbovu kutokana na kuangalia michezo iliyokuwa haina maana. Tena wanaangalia na wazazi wao, mama ndo anatia CD ile au anampa mtoto pesa ende akakodi. Wakati huo baba hayupo katika nyumba, yuko katika kutafuta riziki, anarudi saa 3 saa 4 za usiku. Kwa hiyo tafuta mke aliyekuwa mzuri ambaye kainukia katika masuala ya dini, hata katika vipengele ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kavisunia katika kutafuta mke ni mambo manne, lakini alivyovitizama zaidi akasema akhlaqi pamoja na dini. Tizama zile akhlaki za mwanamke. Je, mwenendo wake wa dini uko vipi? Kwa sababu wewe baadaye unategemea upate kizazi. Kizazi hichi wewe ukeshazaa, baadhi ya masuala ambayo yanahusika ya mtoto ambayo hayo ndio yatamjenga katika utamaduni uliokuwa mzuri, anayashughulikia mama. Sasa kama mama yenyewe akhlaki zake ni mbovu, basi na mtoto anainukia vile vile. We baba utakuwa kazi yako kulalamika tu, kwa sababu mazingira ya mwanamke hajui majukumu yake katika ndoa. Yeye anajua kaolewa apike na kula tu na mambo mengine, lakini hajui kama mtoto anatakiwa aandaliwe katika mazingira yaliyokuwa mazuri. Kuna mama wengine waliotambua haki zao na majukumu yao, wanawalea watoto katika mazingira yaliyokuwa bora. Mtoto akirudi shule, chakula anakuta tayari kimekwisha andaliwa, anakula, anawahi madrasa. Mtoto anahimizwa kukoga, anahimizwa kufua, anaandaliwa mazingira yaliyokuwa bora. Hata vitu vyake vya kusomea vinawekwa katika hifadhi iliyokuwa nzuri. Leo mtoto anapewa koba la kusomea, akifika kwake kwao pengine analiweka mara jikoni, mara saa nyingine kalitupa ukumbini, mara saa nyingine kaliweka barazani, hatamuliki. Na hii ni kazi ya mama kufanya jukumu hilo. Mtoto karudi skuli, kuchukua mkoba akauweka katika mtoto ndo anavyozoea. Mkoba umewekwa katika mazingira mazuri. Hata siku ya pili mama hupo, basi mtoto yeye mwenyewe anajua mazingira ya kuweka kitu chake katika sehemu iliyokuwa njema. Lakini kwa mazingira tunaokwenda nayo, wake zetu hawajui elimu za ndoa, wapo hawajui majukumu yao. Leo tuna mazingira yaliyokuwa mabovu, watoto wanaishi katika mazingira kama hana baba na mama. Utashangaa mtoto ana baba na mama, Lakini utazania mtoto wa single parent, yani mtoto wa upande mmoja, yani mtoto wa njia ndoa, yani mazingira yake mabovu, na ana baba na mama na wazazi kamili yani, lakini mazingira yake mabovu. Ukimkuta mtaani utajua huyu mtoto chokora, labda pengine maisha yake magumu, na maisha sio magumu, malezi yamekuwa mabovu kwa sababu kina mama hawajui majukumu yao. Hizi ni miongoni mwa haki za kina mama katika ndoa yao zao, kutii haki za waume zao, kushughulikia nyumba anapoondoka mume. Mume anapokuwepo katika shughuli, basi mama ndo yeye awatizame watoto katika mazingira yaliyokuwa mazuri, atizame mali za mumewe, panapoharibika arekebishe, aweke mazingira yaliyokuwa mema. Hapo ndo tutakapopata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi neema na neema kama hizi tunapozipuuza, unapopata mwanamke aliyekuwa na tabia njema ukajifanya unavyotaka mwenyewe, Allah akishaiondoa neema hiyo utabakia katika masikitiko. Kwa sababu tukipata neema sisi tuna tabia ya kuzikashifu neema zile. Allah anatuneemesha neema mbalimbali, lakini sisi tunazitumia tunavyotaka sisi wenyewe, baadaye tunaingia katika sehemu zilizokuwa mbaya. Yanapotupata madhara ndo tunakimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akishatuneemesha tu akatuondolea madhara yale, tunasahau kabisa. Na hata hayo Allah akathibitisha katika suratu Dhumar kwa kusema, wa idha massal insana dhurrun daa rabbahu muniban ilayhi thumma idha khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilayhi min qabl waja'ala lillahi andadan liyudilla an sabilihi. Wa idha massal insana dhurrun daa rabbahu muniban ilayhi. Mwanadamu anapokutwa na matatizo humuomba Mola wake kwa hali ya kunyenyekea, ya Rabbi, nimekuta na tatizo hili, nisaidie, niondoshee ziki hizi. Anaomba kwa kunyenyekea, anamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maskini akishatatuliwa tu lile tatizo lake, nasiya makana yad'u ilayhi, anasahau kabisa kuwa alimwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuomba kwa tatizo lake lile aondolewe, au kwa tatizo lake lile atatuliwe. Pengine maisha yake yalikuwa magumu, akamuomba Allah, ya Rabbi, na mimi nifungulie milango ya riziki, nijalie wasa uliokuwa mzuri, nipe fi dunia hasana na mimi. Akishapewa tu maskini anakuwa jeuri kama yeye hakuna, anakuwa kibri kama yeye hakuna, ibada zinakosekanwa. Kwa hiyo neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala tuzishukuruni ili tupate neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi. Kwa kuwa Allah anasema tukimkumbuka basi na yeye atatukumbuka, tukimshukuru atatuzidishia mara mbili zaidi. Allah anasema fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Fadhkuruni, nikumbukeni, adhkurkum, na mimi nitakukumbukeni mnapokuwa na matatizo, mnapokuwa katika raha, hebu nikumbukeni, nielekeeni mimi, msiwe wakati wa shida tu, mwabudini Allah wakati wa shida na waraha. Mkifanya hivyo nitakukumbukeni. Washkuruli wala takfurun, nishukuruni mimi wala msinikufuru, kwa kuwa mkinishukuru la azidannakum, nitakuzidishieni kukupeni neema zilizokuwa nyingi zaidi. Watukufu wa Kiislamu, tumtiini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanaume tutekelezeni majukumu ya kwenye ndoa na tuisome elimu ya ndoa ili tupate neema zilizokuwa nzuri. Na tuwahimize.